Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Mkubwa.
Hey.
Halafu Charles, sijui kama nimekwambia ile story ya Charles venye kulienda. Amesema anakuja.
Charles Mwali?
Charles ofisa.
Kuna shida?
Amesema anakuja na wale majangili.
Wamekuona?
Amesema anakuja, ni kama amekupigia na hiyo namba nyingine ya 0704 akakukosa.
Oh.
Sema anakuja.
Kwani kunaendaje?
Wewe kulikuwa kubaya. Hao watu najua mpaka walituambia tu dance hapa kama wasichana. Wakora, walikuja watu kama sita.
Oh, okay.
Najaribu kuzia, sijui kama hizo video umeziangalia ama
Sijaona.
kulikuwa kubaya, siku Tycoon hapa venye tulikimbizwa.
Nimekuwa very busy sana.
Lakini sasa alikuja akashika nile time nikupigia nikakwambia ile match.
Bu
Hiyo day usiku. Hiyo day ndio alikuwa amekuja. Walikuja peke yao.
Ume set camera?
Tycoon si uiset ama?
Amekwambia amefika wapi?
Amesema anakuja, ameniambia tu anakuja, hajaniambia specific place. Hata amenichat.
Na nikuulize hao vijana ama ni venye kuna fan fulani alinipigia simu akaniambia kuna venye kuna shida. Nikamuuliza ni shida gani, akaniambia kuna vijana wamekuja huku na ni kama walikuwa wamewapiga sana.
Si ni kama hao, si ni hao sasa, hata si ni kama hao. Alafu sikie hii kufuli, sijui kama kuna kufuli yenye tunaweza pata ina master key. Niliangalia kwa CCTV hiyo video ikianza venye waliingia, walifungua na ilikuwa imefungwa. Na watu so
Lakini walishikwa.
walikuja na Charles, walikuja na Charles. Lakini ni after kutufinya finya, hata sijui cha jamaa kama ako sawa familia.
Oh.
Tycoon. Ndio ule arathiĩ thikũ ici.
Aya, alipigwa.
Aliguzwa pia. Kitu tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu hakutuumiza sana.
Lakini hajaoa, si ndio?
Ni yule tu mama.
Kwa ule mama.
Hilo wa nywele. Unacheza Tycoon kunyoa nywele.
Oh, mwenye alimu. Oh, nimeelewa. Ule Margaret.
Magi.
By the way anakuanga premier.
Kosangi hapo kila wakati.
Bora tu mapenzi.
Lakini bado age hapo kwa age hapana. Hakuna haja tu. Hakuna haja tumkoseshe. Lakini si mzee sana.
So ni kumaanisha Charles anakuja.
Charles anakuja.
We tamaniji kweli na pahali nilikuwa nataka kufika.
Huko juu kwenye ulikuwa unasema.
Hmm?
Huko kwenye ulikuwa unasema kawash.
Kuna mission fulani tunaenda ya kuokoa nini?
Aha.
Naenda kuangalia nini?
Nani?
Najua je, watu walienda kumtafuta, si unaelewa? So ni mimi naangalia familia yake.
What if you could make a song using
So kuna venye Bena ananiambia sahii anaumia.
Na lazima akuwe na mtu wa karibu.
So nilikuwa naona nifike hivyo kwanza nimpeleke hosi.
Si kwanza tungesikiza Charles venye anasema, labda kwanza tu ungesikiza Charles venye anasema, sababu venye amenipigia hata venye amepiga ni kama mtu ako na maneno mingi. Amesema niko ready. Makano ndagwetagwo kama ni yeye huwa atajua.
Inaweza kuwa ni yeye. Nimekaa sana kuona Charles.
Nani?
Niaje?
Ah, afisa.
Yes.
Umekuta tu tukikusengenya hapa. Tukisema ndio unafika.
Niaje?
Yes sir.
Karibu ipinga.
Kwani mko wengi?
Ndio.
Hawana nguo. Wewe. Buda.
Sawa, takupigia.
Oh, hello madam.
Ni hawa. Ni hawa.
Yes.
Mbona hawana nguo?
Baridi ni kubwa man. Utafutie mani hadi gani man? Hadi gani kazi hiyo man?
Ni hawa jamaa jamaa. Ah, ofisa wa habari.
Yes.
Buda mimi saidie mani brother man. Buda.
Wamekuwa kwa maji baridi. Eh?
Hata nataka niwaweke kwa freezer.
Walikuwa kwa fridge.
Ski buda man na tunajeza man. Yaani msimu ya baridi. Yaani cha mimi tutafutie mani hadi gani? Lazima wapea leso man.
Hadi mngeleta duvet.
Tafutie mani. Mimi tafutie kasoda. Eh, si ndio buda man, si umepea man nini?
Nani awapea ruhusa ya kuongea?
Ya buda.
Ha?
Sisi sasa nasikia baridi man ya.
Nani awapea ruhusa ya kuongea? Nyamaza. Mmekuja kuingia hapa, kuna mtu aliwapea ruhusa mkuja hapa? Ha?
Yeah.
Hao ndio hao vijana tuliwapata hapa.
Unajua man, unajua buda man. Situhurumie man. Wewe unajua kwenye tumetoka.
Hawa walikuwa wametumwa na
Hiyo maji baridi
Eh, wewe unajua
hawa kutumwa na OCPD.
Tukunywa kamoto kiasi.
ni wa mtu anataka chai buda.
Ama kahawa.
Kahawa moto. Inakufa na baridi.
Aje man. Yes, gina man.
Na mnyamaze.
Elvis.
Eh,
Ningeomba mkubwa, kuna mashati niko nayo hapa ya foundation. Wanaweza kuanza vaa. Sitaki kupigwa strike. Kwa heshima tu.
Na kahawa moto.
Strike ni nini sasa?
Strike ni strike, strike. Yaani unapigwa kwa sababu wa mtu kukaa hivi. Naweza sikia umepigwa na YouTube.
Sio ni kudhulumiwa buda.
Leta hizo mashati.
Ungeleta chai moto.
So unajua nilikuwa nadhania ati unasema wewe ndio unapigwa hiyo.
Ama uwape male, leta nini? Usitoe hizo za kupea watu wa foundation.
Hizi dress sawa.
Eh, wapee hizo madress. Lakini si tunaweza pea mama fulani hapo mwenye ako na shida. Leta nini? Leta hiyo nini? Kileso. Jifunikeni.
Buda mimi kufa na baridi. Kidogo nilipea taska moja.
Kuna matisha hapa.
Leta, leta.
Inanuka hii.
Ndio
Sure.
Eh, buda at least manzi.
Iko sawa hizo.
Leta, leta.
At least manzi mtu asikie buda.
Hata hizo nini?
Umesahau chai.
Kahawa moto.
Hapa kuna mama yenu.
Sikii mimi nimevaa sasa na bado nasikia uchungu man. Ati usikii baridi imegeuka ikakuwa uchungu.
Abethe nani aliwapea ruhusa ya kuketi chini? Hebu pigeni magoti hapa.
Buda acha man ndio eh.
Nimesema mpige magoti.
Vaa nguo, vaa nguo.
Vaa nguo upige magoti.
Ndio buda.
Jina yako? Ongelesha bana.
Wananiita Peter Kamau.
Gaza Nation.
Ni majina yako. Ni majina yako kutoka wapi? Unajua majina yako kijana?
Sema jina yako.
Eh? Majina yako haraka.
Sema jina yako.
Ivanso.
Ivan, uko na jina moja?
Ivanso Kamau.
Naitwa Buda Kamande.
Umetoka wapi?
Nimetoka Murang'a.
Ulikuwa umekuja nini hapa?
Ai, sisi ni hela tu. Sasa mimi nashindwa hadi hiyo hela hata mimi.
Murang'a wapi?
Eh?
Murang'a wapi?
Hii zamani hapana. Magari tena mani mani.
Hawa watu unajua ofisa bana, usibembeleze hata mmoja.
Yeah.
We need to know the truth. Iende na laini. Shika hapa. Mama yako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Margaret Kenyatta.
Nakwambia ukweli afande, nakwambia ukweli.
Kijana.
Hii ni ukweli.
Sema jina yake vizuri, sawa? Wacha kutusumbua.
Mama yako anaitwa nani?
Haraka haraka.
Anaitwa Margaret Kenyatta Wambui.
Twende, ulikuwa umekujia nini hapa? Wewe nauliza.
Nini?
Mimi nilikuwa kazi, nilikuwa nimetumwa.
Kazi kufanya nini?
Nilikuwa nimetumwa.
Kufanya nini?
Ulikuwa umetumwa ufanye nini hapa?
Ulikuwa umetumwa ufanye nini?
Siwezi waambia juu sasa hiyo story yote italeta balaa.
Utaongea kijana.
Italeta balaa baadaye. Sisi sote tutaondokea.
Ndio nataka. Ndio nataka hiyo balaa ndio tunangoja. Ulikuwa umetumwa kufanya nini?
Mtaondokea sisi sote tukiwa hapa.
Ulikuwa umetumwa. Acha onyesha eh? Unajua hiyo?
Nimesikia, nasikia ni moto.
Hiyo naijua. Hiyo naijua. Aha. Ulikuwa umetumwa kufanya nini?
Mimi nilikuwa nimeandikwa kazi na mdosi wangu, na mdosi wangu ametoroka.
Mdosi yako anaitwa nani?
Ulikuwa umetumwa hapa. Nini ulikuwa umekujia haswa hapa?
Mimi nilikuwa nimekuja kaa booster.
Booster ya nini?
Nilikuwa booster wa huyo tajiri wangu.
Wa kufanya nini?
Nilikuwa natafuta Senior Dave. Lakini sasa mimi nikikwambia hii information yote, sisi sote mwenye tuko kwa hii room ataondokea. Hadi ufanye mateso gani hiyo, hadi ukate makucha, hadi mninyoe na makasi, si sote tutatoka hapa. Tutaenda tuone mwenyezi wetu.
So unadhani
Sioni tukiona mwangaza kesho.
so wewe ukikuja hapa huko unaogopa? Huko unajua hivyo?
Nilikuwa kazi, lazima nijitume.
Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua hivyo?
Lazima nijitume.
Ha? Saizi mbona unaogopa?
Hapana
Eh? Nani alikuwa amewatuma?
Nipeleke pe utanipeleka.
Nani alikuwa amewatuma hapa?
Siwezi ongea sana.
Masikio imefungana?
Yes, siwezi ongea sana.
Nifungue. Masikio imefungana? Nani nakuuliza aje? Nani alikuwa amewatuma? Hiyo naijua. Eh? Nani?
Tulia.
Ongea.
Eh? Nani alikuwa amewatuma?
Kwambia sisi sote wenye nikiongea hivi sisi sote tutoka. Hakuna mtu anatoka hapa akiwa poa.
Kijana.
Nakwambia mimi niliambiwa nitang'olewa mguu, nitakuwa kiwete.
Sijakuja hapa kucheka na wewe.
Haina haja nikuwe kiwete.
Sasa mimi ndo nitakufanya kiwete. Unasikia?
Haina haja tukuwe kiwete.
Misa, unaona mimi ndio niko na yeye hapa, mimi ndio nitakufanya kiwete.
Nani
Before huyo akufikie.
Sasa wewe sasa labda utakuwa kipofu juu sasa utakuwa umeona. Anatoa organ ya kila mtu mmoja mmoja. Mimi sasa ni mguu. Yako sijui kama ni macho, sijui kama utang'olewa meno.
Sasa ni mimi natishia.
Nakwambia.
Kwa dhania sisi tumeona mangapi ndio tufike hapa tuko.
Nakwambia hadi watu wenye
Ulisema mpige magoti. Unajua kupiga magoti ni nini? Eh? Unajua kupiga magoti ni nini?
Naitwa Ivanso.
ulikuwa umekujia nini huko?
Mimi nilikuwa booster, mimi ni booster tu.
Booster wa?
Mimi ni booster. Kupiga mtu jeki, kumuinua, kuinua
Nani alikuwa
Piga magoti.
msee.
Mimi sitaki kujua.
Mimi hakuna mtu amenituma mimi.
Unasikia?
Mimi nilikuwa kama booster.
Ulikuja hapa huko unajua uko na chuma?
Mimi nilikuwa nimekuja kama booster mimi.
Piga magoti.
booster kufanya nini?
Booster ni kupiga mamuri wa mi booster.
Mamuri wa US ni akina nani?
Ya Gaza. Esho.
Eh?
Nakwambia ukweli.
Usikii?
Mimi ni booster.
Wamurio ni nani? Booster ya kufanya nini?
Booster.
Wewe ni man booster ama wewe ni nini?
Ni kama kupiga mamuri wa mi booster mimi kama mbogi ya mi ya Gaza.
Wafanya nini? Ulikuwa unawapiga booster wafanya nini?
Wakamu kama shughuli.
Nini inaitwa shughuli?
Walikutoa wapi?
Ya kufanya nini?
Shughuli pilika pilika.
Shughuli gani hiyo?
Kutafuta uradi.
Kijana ongea. Kama unapenda maisha yako ongea.
Naongea, si mimi naongea, sijanyamaza. Na nakwambia mimi ni ka booster.
Wewe ni booster.
Huyo unajua alikuwa mmoja ya kuhepa huyo.
Yule uliniambia ulishika nyuma ya gari yangu.
Eh.
Ulikuwa unafanya nini kwa gari yangu?
Mimi sikuwa najua kama ni gari yako mimi. Nakwambia mimi nilikuwa booster, mimi nachukua kama mali.
Na hao wengine walienda wapi?
Wengine wako ndani.
Wewe. Ulikuwa umekujia nini hapa?
Mungu amani. Mimi nakwambia tu nilikuwa mawira.
Kufanya nini?
Wira mimi nilikuwa nimetumwa na dozi ya mimi akaniambia twende hivi kuna kichiriko na hapa. Sasa mimi kwa dhani ati ni mtu tunaenda tumwambie wewe ndio wewe unatafuta wewe twende.
Dosi ya hiyo anaitwa nani?
Eh?
Mi hata yeye sio boss ya juu ananiambiaga aje.
Nikikuuliza.
Ametumwa anasikia ni boss.
Hebu angalia huyu kijana vizuri.
Charles.
Huyu kijana ushaimuona mahali?
Huyu hata si wa kupiga.
Ni boss yangu.
Wapi warukaruke hapa?
Boss yangu.
Ah, nakuuliza.
Sikia.
Hebu angalia huyu kijana vizuri.
Sikia, unaona boss yangu?
Huyu kijana ushaimuona mahali?
Yeye ameniambia ametumwa na bosi, ametumwa na bosi ya bosi ya bosi yake.
Huyu kijana anakaa familia lakini si.
Sasa hata nashangaa. Sasa huyo kama mimi nilikuwa dhani yeye dozi, akiniambia aje ako na dozi wake, na huyo dozi wake pia ako na dozi mwingine. Sasa inakuwa kitu mrefu.
So mlikuwa mmetumwa mkuje kufanya nini hapa?
Sisi hapa hivi mimi hata sikuwa najua. Mimi naambia ati sijui tu mtu ati sijui twende kwenye takuta huyo ni anatafutwa. Sasa siki sasa sina sisi tunakuja tunakuta huku na
Mliambia unaitwa nani mwenye mlikuwa kuja hapa kutafuta?
Kulikuwa na Brownie. Anasema tukikosa Brownie tushike Senior Dave.
Tuenda na
Brownie ni nani?
Brownie sasa
Brownie ni mashino.
Mashino ni nani?
Yule mashinari wake sasa. Right man wake.
Right man wa nani?
Mliingiaje kwa gate?
Sisi tulikuwa na master key.
Kwa gate mliingiaje pale?
Tulikuwa na master key.
Tulikuwa tukiwa tumefunguliwa.
Na nani?
Sina soja.
Soja ni wageni yenu?
Sasa pana soja sisi tulimwambia sisi tumekuja tu hivyo shopping kawaida. Tumekuja photoshoot. Na akakubali. Juu tulikuwa hadi na madenge. Sasa hata sijui hadi kwenye alienda. Na tulikuwa na madenge.
Alitutakia mademu wetu hadi ametengeneza hadi mashule.
Vijana mtaongea.
Hapo ndo nakumbuka ya mwisho. Mimi hakuna kitu nakumbuka.
Nichemshe maji moto.
Haina haja sisi tumeongea ukweli.
Unajua?
Sisi tunaongea ukweli, tunawaambia.
Sasa nawauliza aje? Ndio.
Tumeshinda kwa maji baridi, leta maji moto sasa.
Kwani kweli.
Itabidi muongee ukweli.
Tunaongea kweli buda. Kuna mtu amedanganya.
Nimekuuliza tajiri yako anaitwa nani ukasema ulikuwa umekuja hapa kudadia, ni kweli?
Mdozi hata hatumuonagi, si ni ma contract. Huwezi fikia mdozi.
Dozi
Ulilipwa pesa ngapi kukuja hapa?
hata hatujaribu sikaliroga.
Hata tujaribu.
Si hata hatujaribu.
Tuliambiwa tutalipwa after tushamaliza kazi.
Na sisi tukakuja tukashi.
After tushamaliza kazi ndo tutalipwa. Hadi hakukuwa na deposit. Lakini sasa unaona sasa ni kujituma.
Si tulikuwa tumeambiwa aje, kuna kiche. Kuna kiche. Ai, na ndio huko mani ground kuna hali manze. Hadi hapa sasa sijui kama unaweza tuelewa.
Manze, tulikuwa jadimanga.
Mani.
Hizi ni tulikuwa jadimanga, shughuli ikajipa. Si kama muli ya kuchangamuka sisi na sisi tukaingia shughuli.
Utaja pesa. Hatuwezi lalisha.
Lakini hatujui dozi tujaimuona.
Nyinyi ni watu wa kikosi gani?
Juu hadi dozi, unaona hadi dozi.
Kikosi yenu inaitwaje?
Gaza Nation.
Gaza Nation. Mko wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi? Ujibu swali venye nakuuliza wewe.
Tuko wengi, wengi, wengi kama
Wengi ni nini? Wengi si numbers, unasikia? Hebu songa huko na upige magoti.
Mko wangapi?
Kwani wewe usikii?
Mimi hata hiyo yenye anasema ya Gaza Nation, mimi sio wa Gaza Nation, mimi kwanza kitu ya kwanza.
Ndio hiyo.
Wewe ni wa?
Mimi nakaa hivyo peke yangu. Lakini mimi labda tukiwa watu wengi tukiwa tumeenda tumeitiwa kama mjengo. Sasa hadi unaweza kata umeitiwa kazi ya kukuja upigwe picha itumwe sijui kwenye inatumwa, upewe kichibu, kupewe pesa. Unaweza kata?
Nani alikuita ukuje upige picha?
Huwezi kataa. Mimi kutana na jamaa na huku ati anatafuta watu wanaweza nini? Ati atakubali kwenda photoshoot. Hai, au nikamuuliza hiyo sasa photoshoot mtaenda bure? Hiyo akaniambia hapana, sijui napigwa picha ati sijui zinauzwa kwa wazungu ama hakuwa atuambia hivyo. Ati sijui zinauzwa kwa wazungu ati sijui nini. Hapo hivyo sasa tena akarudi akatutia shaka ingine.
Wewe. Kikundi yenu iko na watu wangapi?
Kikundi ni kubwa.
Watu wangapi?
Tuko wengi.
Wangapi?
Watu
Jana, unaona wengi? Wengi ina namba, unasikia?
sawa.
Eh? Wengi ni?
Wengi ni wengi.
Si hata watu wawili ni wengi, si ndio?
Vijana utaongea. Mko watu wangapi?
Kwa watu ni wengi, hata huwezi jua ni wangapi.
Watu wangapi? Mr. Charles, huyu jamaa ametoa wapi? Alikuwa station. What is this? Ondoka hapo. What is this?
Hizo vitu mnatoanga wapi?
What is this?
Eh?
Naletea na maguzi.
What is this?
Eh?
Naletea kwa kule kwa sale.
Hii umetoa wapi? Hii nani amekupea?
Mnatoanga wapi hizi vitu?
Pale pale huko kwa sale kwa
Eh?
Nani amekupea hiyo?
kanti.
Nani? Nani analetanga huko kwa sel?
Kuna Otis ni pusha.
Nani?
Sio this.
What this?
Ni anawaleteanga hizi kwa sel?
Ni anasukumaga uradi huko.
So mmeletewa hii. Tema tema hapa.
Uko nayo?
Niletee maji.
Nani akuletea maji? Eh, hebu.
So umeitoa wapi? Uko nayo?
Uko nayo?
So hiyo uliletewa sasa.
Sina, Eh.
Tema tema.
Chukua utemee hapo, natema mate huku.
Ni maisha hii. Vijana wameamua kukunywa bangi kila siku. Kazi tu ni bangi.
Iweke kwa mfuko. Nani unataka kuachia hizo takataka zako hapa?
Kijana, utaongea. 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 Ongea.
Kijana, unakondoa macho aje?
Utaongea. Mkubwa, si unipee ruhusa ninyonge huyu. Ninyonge. Nimalize.
Sio kijana, hiyo ni kijana mdogo.
Wapiga magoti wewe. Sijui nani anakuambia uketi.
Nimekwambia shida yangu.
Nimekwambia upige magoti.
Shida yangu ni hii. Sasa Nikawa hivyo niko.
Na sitakwambia tena.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.